Jumatatu ya tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Hapa ni mahali ambapo tunakutana majira na nyakati kama hizi ili uweze kupata mambo mawili matatu manne kwa ajili ya kukufanya usonge mbele na kila kitu kiwe kizuri kabisa. Panaitwa Habari Clouds. Mimi ni Harris Kapiga, siko peke yangu leo, bado tutakimbizwa viwanjani na mkimbizaji mahiri kwa ajili ya kujua nini kinachoendelea. Brother, niambie una nini leo?
Harris Kapiga. Tutaangalia mapendekezo ya nchini England kuhusu jinsi ligi wanavyotaka ichezwe. Kwa hiyo nafikiri tutafahamu mengi zaidi hapo baadaye.
Basi itakuwa nzuri, tunasubiri zaidi kufahamu kutoka Italy pia. Karibu sana. TOCHI yetu leo imemulika kule Dodoma, ambapo baadhi ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wao wamekaidi agizo la kujiweka karantini lililotolewa na kiongozi wa chama hicho Freeman Mbowe mwishoni mwa wiki na kuamua kushiriki vikao vya bunge, huku baadhi ya wabunge waliochangia hoja ya bajeti ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano walitaka kutolewe kwa wakati kwa fedha zinazotengwa kwa ajili ya ujenzi wa miundo mbinu. Unajua ni wabunge gani hao? Fuatana na Rachel Chizoza katika taarifa yake.
Upo usemi wa Kiswahili unaosema kwamba akili za kuambiwa changanya na zako, lakini ulipewa nguvu zaidi na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete, na usemi huu leo umeonekana kutekelezwa kwa vitendo na baadhi ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wameamua kuingia bungeni licha ya kiongozi mkuu wa chama hicho Freeman Mbowe kuwataka waende karantini.
Halmashauri ya Momba tangu mwezi Disemba barabara ambazo ziko chini ya TARURA hazipitiki kabisa. Sasa nimeona nisipolisema hilo nitashindwa kwenda kurejesha mrejesho kwa wananchi wangu wa Momba.
Pamoja na Silinde, wengine walioingia ni mbunge wa Rombo Joseph Selasini, lakini pia mbunge Peter Lijualikali wa Kilombero. Nao wameshiriki kikao hicho ambacho waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe amewasilisha hotuba yake ya bajeti kwa mwaka 2020 na 21 na kueleza namna serikali ilivyojipanga kutekeleza miradi ya ujenzi na miradi mingine ya mawasiliano.
Kuhusu bandari ya Dar es Salaam, serikali imekamilisha ujenzi wa jengo la ghorofa 35 kwa ajili ya kuwaweka pamoja wadau wanaotoa huduma za kibandari. Aidha, kazi ya uboreshaji wa gati namba 1 hadi namba 4 na gati la kushusha magari Roro imekamilika.
Tukiachana na masuala ya bajeti, nimekutana na naibu waziri wa TAMISEMI Mwita Waitara na kumuuliza kuhusu sakata la kuondolewa kwa meya wa Ubungo Boniface Jacob. Amelitolea ufafanuzi ambao na kuacha nao. Mimi ni Rachel Chizoza na hii ni Clouds TV.
Na kama chama chake kimefukuzwa wanachama, ni chama chake kipambane kumrejeshea wanachama. Sasa sina hakika kama umefukuzwa wanachama na chama chako ukapoteza nafasi, ukirejeshea wanachama wako utapata vyeo vyote ambavyo ulikuwa navyo. Sina hakika hilo, ni mambo ya kisheria.
TOCHI sasa ipo jijini Dar es Salaam, ambapo baadhi ya madiwani wa jiji la Dar es Salaam leo wenyewe wamefanya ziara maalum ya kukagua maeneo ambayo yanamilikiwa na halmashauri hiyo lakini hayatambuliki, hivyo kusababisha mapato mengi tu ya jiji kupotea bila taarifa. Aziza Kendamba yeye ameambatana na madiwani hao na kuandaa taarifa hii.
Ni ziara ya madiwani wa jiji la Dar es Salaam wakiongozwa na kaimu meya Abdalla Ntinika ambao leo wametembelea eneo la Salasala plot namba 689, na kama ambavyo natazama eneo hili ni kubwa sana na linamilikiwa na mmoja kati ya wawekezaji ambaye anatajwa kumiliki kinyume cha sheria za umiliki wa ardhi ambayo ipo chini ya uongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mara baada ya ziara hii, kaimu meya akaeleza yale ambayo wameyabaini.
Tuko katika ziara ya madiwani katika kuangalia mali zetu. Sasa katika kuona tumefika kwenye eneo hili, eneo ni kubwa sana. Kinachosikitisha ni kwamba huyu ni mvamizi mmoja tu ambaye amezungusha ukuta kwenye eneo hili. Hatuna taarifa naye zozote. Sisi eneo hili tuna hati nalo na tuna umiliki na hakuna taarifa ya huyu mtu Kuwa na mahusiano yote na halmashauri ya jiji. Kwa hiyo ni mjanja mmoja ambaye amezungusha fence hapa, eneo ni kubwa kama hili na hakuna kitu chochote ambacho kama halmashauri tunanufaika.
Baada ya kuzunguka eneo lote na kubaini kwamba linamilikiwa kinyume cha sheria na taratibu za umiliki wa ardhi, Kaimu Meya akaelezea hatua ambazo kwa sasa wanakwenda kuzichukua kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Hatua zinazofuata sisi tumeona, lakini tutarudi kwenye vikao vyetu. Tutaenda kujadili na kuona hatua za kuchukua kupitia kwa wataalamu wetu na watumishi wetu. Lakini tunachokitaka kwa haraka, mambo kama haya, maeneo yetu kama haya yarudi katika miliki zetu, na pia tupange sasa tunafanyaje. Bora kama tutaamua tutoe kwa jamii, pawe vituo vya daladala, pawe shughuli za umma, kuliko kuwa katika misingi kama hii.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ya jiji la Dar es Salaam ambaye pia ni diwani wa eneo hili. Yeye akaelezea namna ambavyo anafahamu eneo hili linavyomilikiwa.
Hii ukipata maelezo ya watu walioko humu ndani, hakuna anayejua hii kampuni ya Skol iliingiaje humu ndani. Lakini ziko taarifa kwamba wamekodi kwa mtu mwingine, analipa milioni karibia 60 kila mwezi, lakini hiyo pesa haijulikani imeenda wapi.
Kwa mujibu wa viongozi hawa wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambao ni madiwani wa kata mbalimbali, athari za uwepo wa maeneo kama haya ambayo hayaendelezwi ni pamoja na uwepo ama uwezekano wa kuwepo kwa vikundi viovu ambavyo vitakuwa vinajificha hapa na kufanya uhalifu wa aina tofauti tofauti na kuwadhuru wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam. Mimi naitwa Azizi Kindamba na hii hapa ni Clouds TV Habari.
Asante sana Azizi Kindamba. Baada ya kutoka Dar es Salaam, sasa TOCHI imetua mjini Geita ambapo chama cha watoa huduma katika sherehe mbalimbali huko mjini Geita wanaitwa Uwahushege wenyewe wameililia serikali na kuiomba kwamba iweze kuingilia kati sasa na kuwa na mazungumzo na taasisi za kifedha ili kuweza kusitisha kwa muda urejeshaji wa mikopo baada ya ugonjwa wa virusi vya korona kuathiri shughuli zao. Emmanuel Ibrahim anasimulia taarifa hiyo.
Hatuna haja ya kusimama, tunataka tuwaone watoto wetu wanavyojiachia, wanavyojishebedua, wanavyojidai. Sawa si sawa?
Ni sauti ya manjonjo ambayo imekuwa ni adimu kwa watu wapenda burudani na sherehe mbalimbali tangu serikali ilipotangaza marufuku ya mikusanyiko isiyokuwa na ulazima. Kundi ambalo linajishughulisha na kazi ya ushereheshaji kwenye sherehe mbalimbali limeathirika kwa nyanja tofauti tofauti ikiwemo uchumi. Justina Tangalo, binti ambaye alikuwa na matumaini makubwa ya kufunga ndoa Mei 30 mwaka huu baada ya maandalizi ya muda mrefu mapema Februari, anasema jambo hilo limemuumiza kiasi ambacho hata wadau wa kuchangia shughuli yake wamejiweka kando kwa sasa.
Mambo yamekuwa ni magumu kwa sababu yani watu wengi wamekosa mwamko, hata michango pia imestop, na baadhi kwenye magrupu watu wana left, mtu anakuambia tu basi ikishakapo utaniambia. Kwa hiyo sitaweza kukata tamaa, nitavumilia, nitasubiri mpaka pale tamko litakapo.
Baadhi ya watoa huduma wamezungumza na Clouds TV na kueleza kuwa msimu wa kazi zao ulisimama tangu mwezi Desemba mwaka jana kutokana na kazi kuwa chache, lakini walitarajia kuwa na kazi nyingi kuanzia mwezi Machi mwaka huu.
Kutokana na hili gonjwa la corona, kwa kweli imekuwa ni kazi sana, tunashindwa kushika popote. Watu wanadaiwa kodi za nyumba, watu wanadaiwa ada za watoto.
Pia tuliingia wengine kwenye mikopo ambayo ilihitajika tulipe mikopo ile, lakini mpaka dakika hii hatujaingiza ya kipato chochote toka mwezi wa 12.
Mwenyekiti wa Uwahushege Mcharo Mcharo amesema tatizo limegusa kila nyanja, lakini katika upande wao umeathirika zaidi na kuiomba serikali walau isikie kilio chao.
Basi angalau kuwe na unafuu, angalau hata kipindi hiki cha korona kipite, kwa sababu haiwezekani mtu ukapeleka marejesho benki au kwenye taasisi za fedha wakati huingizi chochote.
Hapo kwa washereheshaji napaelewa sana. Kwa habari hii nitasoma maoni ya kwako hapo baadaye. Lakini sasa TOCHI imeweza kutua Mtwara baada tu ya serikali kuruhusu tiba za asili kutumika katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Vijana mkoani Mtwara wenyewe wamekuwa mstari wa mbele sasa katika kujifukiza nyakati za jioni. Taarifa ya Juma Mohamed kutoka Mtwara inasoma kwako na Ntira Shima Edward.
Wewe usikoroge.
Ni kundi la vijana hapo wa kike na wa kiume wakiwa wamefunikwa kwa pamoja kwa ajili ya kufukizwa, ikiwa ni katika kuhakikisha wanapigania uzima wa afya zao kutokana na tishio la ugonjwa wa COVID-19 unaoendelea kusambaa nchini na kwingineko duniani.
Asha Napunda, yeye ni mganga wa kienyeji, ndiye anayeongoza zoezi hili la kufukiza kila siku jioni baada ya watu kumaliza kufuturu, huku akifanya bila malipo yoyote.
Kama alivyoagiza Rais, ni kweli kabisa dawa za miti zinafanya kazi. Maana huu ugonjwa unapoingia mwilini, kama mtu akiwa ana kisukari, ana malaria, ana magonjwa mengine ya aina mbalimbali, wanapoingia wadudu wa korona ndio unakuwa rahisi sana kukupata.
Ikishamaliza kufuturu, tunakuja hapa mtaani, kama kuna vijana wetu watano, sita au 10, tunakaa kwa foleni. Wanaingia hao wanatoka, anaingia huyu anatoka, wanaingia hao wanatoka. Hivyo hivyo tunaendelea. Lakini tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri, na kila anayejifukiza dawa unasikia yani mimi dawa ninajisikia vizuri.
Baadhi ya vijana ambao hujitokeza kupata huduma ya kujifukiza wakaeleza namna wanavyojisikia baada ya kutoka kwenye jungu hilo.
Baada ya kupiga nyungu hapa, at least mwili wangu ni mwepesi, najisikia niko fresh na imani kwamba inasaidia.
Tunajifukiza kwa imani ambayo tuliyokuwa nayo, Mungu akitujalia inshallah magonjwa haya, magonjwa ambayo sasa hivi yametawala duniani hapa, ambao ugonjwa wenyewe hauna dawa. Kwa hiyo sisi tuna imani tunapojifukiza hivi inshallah Mungu atatujalia.
Bado tahadhari zinahitajika kuzingatiwa katika kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kama inavyoelekezwa na wataalamu.
Asante kwa taarifa hiyo. Maambukizi ya virusi vya korona duniani sasa yameweza kufikia milioni 3.5. Lakini leo hii Jumatatu, wakati idadi ya vifo vinavyosababishwa na janga hilo imeongezeka hadi zaidi ya 245,000. Ingawa viwango vya maambukizi mapya na vifo vimepungua ikilinganishwa na mwezi uliopita. Jacqueline Kombe anasimulia zaidi.
Visa vingi vilivyothibitishwa katika siku za hivi karibuni viliripotiwa katika ukanda wa Amerika ya Kaskazini na nchi za Ulaya, ingawa idadi ya kila siku ya maambukizi mapya inaongezeka katika ukanda wa Amerika ya Kusini, Afrika na Urusi. Duniani kote, visa vipya 84,004 vilivyogunduliwa ndani ya saa 24 zilizopita, shirika la habari la Reuters limebaini, huku likijikita katika takwimu rasmi zilizotolewa na kila idadi ambayo inafanya jumla ya visa duniani kote kufikia zaidi ya milioni 3.5. Vifo vinavyotokana na mlipuko wa COVID-19, ugonjwa unaosababisha matatizo ya kupumua, vimefikia jumla ya 245,992. Kifo cha kwanza kiliripotiwa mnamo Januari 10 katikati mwa Uchina, huko Wuhan, jiji ambalo virusi vya korona vilianzia mwezi Disemba mwaka jana. Kiwango cha kila siku cha maambukizi ya virusi ulimwenguni kilisalia kati ya asilimia 2 na asilimia 3 wiki iliyopita, dhidi ya asilimia 13 katikati ya mwezi Machi, na kusababisha nchi nyingi kuanza kulegeza masharti ya watu kutotembea ili kuendeleza shughuli mbalimbali, wakati mgogoro wa kiafya umezorotesha uchumi wa dunia.
Tukisalia kwenye taarifa hiyo ya ugonjwa wa COVID-19, sasa tujiunge na njia ya Skype na Rajabu Othman, Mtanzania yeye ambaye anaishi huko nchini Italy, ambaye anatujuza kuwa raia wa taifa hilo leo wameruhusiwa kutoka nje baada ya kufungiwa kwa wiki kadhaa. Rajab Othman, naomba tujuze basi labda baada ya watu kuruhusiwa kutoka nje huko Italy, hebu tuambie hali ikoje?
Kweli kabisa ndugu mtangazaji, tumeruhusiwa leo siku ya kwanza kutoka nje, lakini kuruhusiwa kwenyewe sio kwamba tupo huru kabisa, isipokuwa tumeruhusiwa tu kutoka nje kwa ajili ya kusalimiana na ndugu na jamaa, kwa sababu ukumbuke kwamba tulikuwa turuhusiwi kwenda katika majumba mengine kuonana na watu. Kwa kweli hali ya mitaani sio movement kubwa sana, kwa sababu kama nilivyokuambia awali, hakujafunguliwa kitu chochote zaidi ya ile huduma ya kwanza wakati tukiwa tuko lockdown, supermarket pamoja na pharmacy tu.
Huko katika mji wa Napoli ulioko moja ya klabu kubwa kabisa ya mpira wa miguu, naomba tuambie Rajab Othmani, sasa mashabiki wamepokeaje hilo la kuwa leo wameachiwa huru au bado wana hofu labda dhidi ya janga hili la virusi vya korona?
Hapana, niweze tu kukwambia ndugu mtangazaji kwamba mpaka saa hizi tunaishukuru serikali ya Italy pamoja na wizara ya afya, wamejitahidi sana. Ugonjwa saa hizi unashuka kwa kasi sana siku hadi siku. Kwa hiyo watu wana matumaini makubwa kwamba mpaka kufikia hiyo tarehe hili swala itakuwa wamelicontrol vizuri sana. Kwa hiyo watu hawana hofu, watu wana furaha kwa sababu mpaka sasa hivi vifo sio juu ya 2,000, ni chini ya 2,000, yani 1,000 na 1,000 na. Lakini ukumbuke hapo mwanzo vifo vilikuwa kwa siku moja mpaka 10,000 kama unakumbuka.
Asante sana Rajab, naomba nikutakie kila raheli huko uliko.
Pamoja sana, kazi njema kaka.
Asante sana.
Pamoja sana, kazi.
Asante sana. Nilikuwa nazungumza na Rajab Othmani, Mtanzania ambaye anaishi Italy, kwa ile ya kuachiwa huru kuanza kutoka nje hivi leo.